Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma assalatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka tukiwa tunaendelea na silsila ya darsa zetu mbalimbali, lengo la msingi ni kujuzana na kufahamishana na kuilmishana na kupeana njia mbalimbali za namna ya kufanya ili kujinasua kutokana na mashaka au matatizo ya aina mbalimbali, hasa kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna, lakini kadhalika na kwa utaratibu wa tajarib, wa majaribio yaliyofanywa katika mambo mbalimbali na yakaleta natija katika afya na maisha ya binadamu. Hivyo leo tunaendelea katika darsa yetu yenye anwani asrau tariqati lifakki sihri, njia nyepesi zaidi miongoni mwa njia zilizokuwa nyepesi za kuondosha uchawi katika mwili wa mwanadamu. Ewe ndugu yangu, ikiwa kama unataka kuondosha uchawi katika mwili wako au wewe ukawa ni msaada katika jamii inayokuzunguka, basi tufuatilie sana katika darsa zetu hizi, utapata maalumati ambayo kwayo yatakufaa wewe na yatawafaa jamii yako na itawafaa wale ambao wanaokuzunguka, kwa sababu bila shaka kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, mambo yatakwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka tunasema qala ash-shaykhu Hafidhu Ahmad Hukumi rahimahullah, amesema bwana mkubwa Sheikh Hafidhu Ahmad Hukumi rahimahullah katika kitabu chake kinachoitwa Sulamul Wusul, anasema wasihru haqqun wa lahu ta'thir lakin bima qaddarahu alqadir. Anasema bwana mkubwa huyu, wasihru haqqun, na uchawi namna ulivyo ni haki, upo kweli, ne wala hutathir, na una uwezo wa kuleta madhara makubwa sana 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 katika afya na maisha ya binadam, lakin bima qaddarahu alqadir, lakini uchawi kwa namna unavyoweza kuleta athari na mashaka na matatizo katika afya na maisha ya binadam huenda sambamba na makadirio yake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika waqala fi sharhi walahu ta'thir, na akasema tena bwana mkubwa Hafidh Ahmad Hukumi katika kitabu chake Sulamul Wusul akasema ya kwamba akisherehesha ya maneno aliposema walahu ta'thir, akasema katika hali ifuatayo, akasema faminhu ma yumarrid, miongoni mwa uchawi upo ambao una uwezo wa kumtengenezea mwanadamu akawa katika mfumo wa maradhi ya aina mbalimbali. Kwa maana inawezekana uchawi ukampa muda huyu mwanadamu akiwa na staili ya maradhi mbalimbali yanayofahamika kidaktari na hata yale ambayo yasiyofahamika kidaktari. Lakini kadhalika wa minhu ma yaqtul, na akasema miongoni mwa uchawi upo uchawi ambao ukimsibu mwanadamu una uwezo wa kumuua huyu mwanadamu, yani haumpi muda. Ghafla tu unapomvaa huyu mwanadamu basi umuondoshea uhai wake. Upo uchawi wa hali ya namna hiyo.
Lakini kadhalika wa minhu ma ya'khudhu biluqul, miongoni mwa uchawi upo uchawi ambao una tabia ya kumrusha na kumwondosha mtu akili zake. Ndio unaona mtu anakuwa majnun, anakuwa mwenda wazimu, anakuwa hasbani, anakuwa ni mtu ambaye akili yake inaingia na kutoka, au anazima kabisa kimaarifa ya kiakili. Huu kadhalika uchawi una uwezo wa kufanya hivyo. Lakini kadhalika wa minhu ma ya'khudhu bil absar, kuna uchawi ambao ukimsibu mwanadamu unaondoka na macho ya huyu mwanadamu, kwa maana unamfanya mwanadamu anakuwa kipofu, haoni kabisa. Lakini ukienda katika duru za kidaktari watakwambia mishipa yote ya macho iko sawa, na tunaona taratibu zote za macho ziko sawa, lakini huyu mtu macho yake yameondoka. Lakini wa minhu ma ya'khudhu bisami, lakini kadhalika upo uchawi ambao ukimsibu mwanadamu unaondoka na masikio ya huyu mwanadamu. Ndio utaona mtu anapata samam, anakuwa kiziwi. Lakini ukienda katika duru za kidaktari atafanyiwa vipimo, vipimo vitasema masikio yake yapo sawa, hayana mushkil, lakini yeye anapoteza ule usikivu wake katika hali za aina kadha. Ni maneno yamesemwa na bwana mkubwa Ash-Sheikh Hafidh Ahmad Hukumi katika kitabu chake Sulamul Usul, na akichambua na kufafanua pale aliposema wala hutaathir, na bila shaka uchawi una athari za aina mbalimbali. Na akasema wa minhu ma yufarriqu baina almar'i wa zawjihi, lakini kadhalika aina ya uchawi jinsi ulivyo, upo uchawi ambao una uwezo wa kumtenganisha baina ya mtu na mkewe. Ndio kukawa baina ya mtu na mke wake hakuna maelewano mazuri, ni mizozo ya kila namna katika hali za namna hiyo. Lakini kadhalika wa min anwa'i awamiri sihri, na miongoni mwa aina za amri na maelekezo ya uchawi, mchawi anapofanya akaupa amri uchawi uende ukadhuru, lakini kadhalika akauelekeza aina ya madhara ukafanye katika mwili wa mwanadamu, unakuwa katika hali ifuatayo. Moja, istiraqu sam'i, ni kutengeneza mfumo wa huyu mwanadamu kuwa na tabia ya kusikia masauti. Wa huwa an yasdura shaitanu khadimu sihri, maana yake ni huyu sheitani anatengeneza, ambaye tunamwita khadimu sihri, kwa maana mtumishi anayefanya kazi katika kuleta athari ya uchawi katika mwili wa mwanadamu. Anatengeneza nini? Aswatan, masauti kwa mtu ambaye yeye shetani tayari amewakilishwa na mchawi aingie katika mwili wa huyo mwanadamu. Hivyo hutengeneza aswatan, masauti ambayo man la yasmauha ghairu lmashur, masauti ambayo hatoyasikia mtu mwingine, bali masauti hayo atakuwa anasikia yule aliyefanyiwa uchawi, kwa maana yule aliyerogwa, yeye ndo atakuwa anasikia sauti zinasema, sauti zinamwambia utakufa wewe, sauti zinamwambia utapata madhara, sauti zinamtisha katika hali za aina kadha. Hii ni aina ya uchawi unaitwa istiraqu sam'i, maana yake kutengeneza mifumo ya sauti za ajabu ajabu ambazo sauti hizo zitakuwa zikimtisha sana huyu mtu ambaye aliyefanyiwa aina ya uchawi huo, min ajili istifzazi lmashuri, ni kwa sababu ya kuondosha umakini, lakini kadhalika kwa sababu ya kumtisha na kumwogopesha na kuondosha amani kwa huyu mtu ambaye amefanyiwa uchawi katika hali ya namna hii biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana leo tunataka tutoe ilmu na maalumati ya namna gani unaweza ukafanya biidhnillah subhanahu wa ta'ala ili ukaweza kujinusuru wewe mwenyewe biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na hii tunaita huduma ya kwanza kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika miongoni mwa aina za na maelekezo ya amri ya mchawi Anataka uchawi uje kwako udhuru kitu gani ndani ya mwili wako, au ulete athari ya aina gani katika mwili wako. Miongoni mwa hayo istijlaul basar, ni kuhakikisha huyu mwanadamu anapungukiwa au kuondokewa kabisa na nuru ya uoni wake, na kisha aanze kuona vitu vya maajabu maajabu. Mfano tunasema huwa takhayyulu bisurati mathal at-takhayyul bisauti fayatashabaha wa yatamathala ash-shaytan ay khadimu sihri fil ahlami au fil yaqdha an tariqi takhayyul. Ni huyu mwanadamu aliyopigwa aina ya uchawi huu na ukaelekezwa na mchawi kwa amri na maelekezo uje udhuru katika sehemu gani za mwili wa huyu mwanadamu. Lau kama atauelekeza uchawi huo uje udhuru katika sehemu ya macho ya huyu mwanadamu, ndio utatengeneza takhayulat. Huyu mwanadamu atakuwa anaona viumbe wa maajabu maajabu, viumbe ambao hata wasiyekuwepo katika hali ya aina kadha. Lakini wakati mwingine fayatashabaha wa yatamathala shaitan, na atajifananisha na kujitengenezea mifano yule shetani fil ahlami au fil yaqdha, akiwa mtu amelala au akiwa yuko macho, an tariqi takhayul, kwa njia za kutengeneza takhayulat, kwa maana kutengeneza sura labda ya mtu fulani, ndio mtu atakuwa anamuona kama mtu fulani anamroga, tena mtu wake wa karibu. Inawezekana mtoto akamuona mama ndiyo anayefanya matendo haya, lakini kumbe maskini huyu mama hata hahusiki kabisa na masala ya uchawi, ni shetani kavaa sura ya yule mama kwa ajili ya kutengeneza farqa na mizozo na kutengeneza mapambano na matuhumiano ya ovyo na mabaya katika hali za aina kadha. Au baina alyaqdhati walmanam, au baina ya mtu akiwa katika usingizi, nusu amelala na nusu yuko macho. Pale sasa lepe la usingizi linaanza, ndio anaanza kuona vitu vya ajabu ajabu. Bisurati man yuridu iqaa alfarqati walbaghdha, kwa sura ya mtu ambaye anayetaka kutengeneza mizozo na bughdha baina yao, wa baina almashuri, na baina ya mtu aliyofanyiwa aina ya uchawi. Na ndio maana bila shaka kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, tunataka tukuelekeze asrau tariqati lifaki sihri, njia nyepesi zaidi miongoni mwa njia mujarrab kwa ajili ya kuondosha uchawi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika wa min taathiri hadha an-naw'i min as-sihri ala al-mashhur annahu idha nadhara al-mashhur ila zawjatihi mathalan yaraha bisuratin munfiratin kaan yara wajhaha wajhu qirdatin au kalbin au ay shay'in akhar. Wa min taathiri hadha an-naw'i min as-sihr, na katika athari ambazo zinaweza kumpata mwanadamu kutokana na aina ya uchawi wa namna hii ni nini hizo athari? Annahu idha nadhara almashuru ila zawjatihi, yule ambaye aliyefanyiwa uchawi atapokuwa akimtazama mkewe, au kama ni mume ni mke ndiyo ambaye alofanyiwa uchawi, anapomtazama mumewe, basi katika hali ya namna hiyo yaraha bisuratin munfiratin, atamuona katika sura ya kuogopesha, sura inayotisha, sura inayoshangaza, inayotia wahka na mfano hayo. Ndio anamuona mtu ajulikani ni mdudu, ajulikani ni mnyama, hajulikani ni mwanadamu. Maadamu mtu anakuwa katika hali za namna hiyo, mathalan mfano katika hali ka an yara wajhaha wajhu qirdatin, ni kama vile inawezekana mume kila anapomtazama mkewe anaona uso wake unafanana na uso wa nyani. Lakini kadhalika inawezekana mke anapomtazama mumewe akauona uso wake unafanana na namna ulivyo uso wa nyani. Ni aina ya sihiri zinazofanywa ili kutengeneza farqa, mizozo na mapambano, lakini kadhalika na kutengana baina ya watu wawili waliopendana. Panapofanywa uchawi wa namna hii, basi huenda ukaleta athari na mashaka makubwa, au kalbin, au wakati mwingine mtu anaweza akamuona mumewe au mkewe au ndugu zake wanaoishi nao katika nyumba moja au wazazi wake, akawaona katika sura za mbwa, sura za paka, sura Wanyama wanaotisha, sura za nyoka na mfano hayo. Hapa patatengeneza farka, patatengeneza mizozo, patatengeneza mabalaa makubwa ya tajiri ndani ya nyumba hizo. Biidhnillah subhanahu wa ta'ala, tunataka tukuelekeze wewe ambaye nyumba yako unaona imeandamwa na madhara haya, matatizo haya, ambapo amani inatoweka katika familia yako. Tunataka tukuelekeze huduma ya kwanza ya namna gani unaweza ukafanya biidhnillah subhanahu wa ta'ala ili kunusurika kutokana na mashakili haya kwa hurma na utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hali hiyo sasa, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, nataka nikuelekeze ewe ndugu yangu namna gani basi unaweza ukafanya hapo ulipo, ukafanya wewe mwenyewe, kwa sababu lau utataka mimi pamoja na timu yangu tuweze kukufanyia katika majambo yako, lazima itakugharimu. Ndio kuna kanuni inayosema in tushghilin nasa taghram thamana, iwapo utamshughulisha mtu aache yake kwa ajili ya kudili na kushughulika na yako, hauwezi ukaepuka gharama, lazima utagharamika tu. Yani hiyo ni lazima, haina namna katika hali za namna hii. Ndio maana tunakuelekeza njia nyepesi ambayo unaweza kufanya wewe mwenyewe hapo nyumbani kwako, na Allah subhanahu wa ta'ala atajalia kila la kheri kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, sasa wewe ambaye haya tuliyoyazungumza umeyaona kwako au umeyaona katika familia yako, kwa watoto wako au kwa wazazi wako au kwa ndugu zako au jamaa zako au majirani zako au vipenzi vyako, umewaona haya tunayoyazungumza, unasema yanafanana na matatizo aliyokuwa nayo fulani, basi jambo la msingi la kufanya chukua aina ya mti unaitwa shajaratun nuri. Chukua mti huu wa nuru, vijitawi vidogo vidogo tu. Kisha baada ya hapo chukue na sidrin, kwa maana mkunazi. Lakini kadhalika wa maul wardi, chukua na maji ya wardi, wa maul matar, pamoja na maji ya mvua. Lakini kadhalika wa qalilun minal milhi, na chumvi kidogo tu. Yani vitu vitano hivi. Maana yake shajaratun nur, mti wa kwanza huo. Kisha chukua mti wa pili ambao ni sidri, mkunazi. Ukipata mzizi sawa, ukipata magome sawa, ukipata majani sawa, yote yanakwenda sawa sawa. Lakini kitu cha tatu ni maul wardi, maji ya waridi, na kitu cha nne ni maul matar, maji ya mvua, na kitu cha tano ni chumvi kidogo kabisa. Andaa hivyo vitu viweke, yani viandae uwe navyo. Kisha baada ya hapo utaandika aya zinazoitwa ayatul ibtal. Miongoni mwa ayatul ibtal utaandika hizo aya ambazo zinapatikana katika surati Taha kuanzia aya ya 65 mpaka aya ya 69. Utaandika bizafarani, kwa zaafarani. Utaandika aya hizi zinazosomeka katika hali ifuatayo: Qalu ya Musa imma an tulqiya wa imma an nakuna awwala man alqa. Qala bal alqu fa idha hibaluhum wa isiyuhum yukhayyalu ilayhi min sihrihim annaha tas'a. Faawjasa fi nafsihi khifatan Musa. Qulna la takhaf innaka antal a'la wa alqi ma fi yaminika talqaf ma sana'u innama sana'u kaidu sahirin wala yuflihu sahiru haythu ata. Utaandika aya hizi, kila aya moja utaandika mara 18. Kila aya moja utaandika mara 18 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya kuandika utaifuta iwe kombe, alafu utaifutia kwa maji ya Zamzam, maji ya matar, kwa maana maji ya mvua ambayo tayari umekushayaandaa. Utaweka ndani yake maji ya Zamzam, utaweka shajaratu nur na sidri, utaweka ndani yake na chumvi kidogo. Kisha baada ya hapo utasomea Sasa utasomea yale maji aya hizi hizi mara 81. Kwa nini unasomea mara 81? Hii ni ilmu pana sana sana sana, kwa sababu mara 81 ni hisabu inayopiga upande wa kulia na ikaacha fursa upande wa kushoto ili uchawi uondokee hapo, kwa sababu kanuni ilivyo uchawi unaondoka kupitia katika sehemu ya upande wa kushoto. Kwa hiyo utasoma aya hizi, kuyasomea yale maji ambayo tayari umeandika kombe na ukaweka ndani yake na ukachanganya katika mchanganyo huyu, utasomea mara 81 aya hizi. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qalu ya Musa imma an tulqiya wa imma an nakuna awwala man alqah. Qala bal alqaw fa idha hibaluhum wa isiyuhum yukhayyalu ilayhi min sihrihim annaha tas'a. Faawjasa fi nafsihi khifatan Musa qulna la takhaf innaka antal a'la wa alqi ma fi yaminika talqaf ma sana'u innama sana'u kaidu sahirin wala yuflihu sahiru haythu ata. Aya ya 65 mpaka aya 69 katika surati Taha utaisomea mara 81. Kwa nini unasomea mara 81? Na kwa nini uliandika aya hizi kutengeneza mahwa, kila aya moja ukaandika mara 18? Biidhnillah subhanahu wa ta'ala, hizi ndio hisabu zilioprotect mwili mzima wa mwanadamu, na ndio hisabu ambazo zinakwenda sambamba na mwili mzima wa mwanadamu. Swali ni moja, ni hisabu hizi zinakwendaje katika mwili wa mwanadamu? Lakini hisabu hizi zipoje katika taratibu za mwili wa mwanadamu? Kumbuka tumekufahamisha na kuelekeza haya ikiwa ni huduma ya kwanza. Maarifa makubwa sana yamezama ndani ya namba hii ambayo bila shaka katika darsa zetu zijazo Allah subhanahu wa ta'ala akituendelea kutupa uhai na umri na afya, basi biidhnillah tutakuja kufahamishana na kujuzana kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha baada ya hapo utatumia maji haya kwa kuyahifadhi, na utakuwa unakunywa takriban kikombe kimoja asubuhi na kikombe kimoja jioni. Lakini kadhalika vile vile utakuwa ukioga asubuhi na jioni. Lakini kadhalika ukiweza kurashi pia maji haya katika nyumba yako biidhnillah subhanahu wa ta'ala, utakuwa umefanya vizuri sana, na Allah atajalia nusra katika sehemu hiyo. Uchawi utatafuta mahala pa kuondokea biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, msikose kufuatilia darsa zetu tukiendelea kujuzana na kufahamishana juu ya utatuzi wa matatizo ya aina mbalimbali, hasa katika darsa letu hili la asra'u tariqati lifakki sihri, njia nyepesi zaidi miongoni mwa njia ambazo ni muhimu sana ya kuweza kuondosha uchawi. Fanya wewe mwenyewe biidhnillah subhanahu wa ta'ala. La utataka mimi pamoja na timu yangu tuweze kufanyia, inawezekana, lakini lazima ugharamike. Nashukuru sana kwa ndugu zangu ambao wameona manufaa makubwa ya darsa hizi. Wapo wengine wananitumia sadaka zao, wanasema mwalimu, kwa hali hii ambayo mimi nimeiona, dada yangu dada Isabela ambaye yeye amenitumia dola 250, lakini kuna ndugu yangu bwana Abdul Karim, yeye katika ardhi ya Qatar, yeye pia akanitumia, mashallah, alhamdulillah, mambo yanakwenda katika hali iliyokuwa vizuri. Nasema kwa ilmu hii unayotupa bure bila gharama, basi mimi najitolea sadaka yangu angalau mwalimu upate maji. Alhamdulillah, nashukuru sana, na Allah kama jinsi ambavyo mlivyonithamini, Mwenyezi Mungu awathamini nanyi duniani na akhera. Na wewe ndugu yangu una fursa hiyo, ikiwa unaona unaweza pia na wewe kufanya hilo na moyo wako unaona ni moyo wa kulifanya hilo, basi fanya insha Allah, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala atakufanyia sahali kwa hurma na utukufu wake. Tukutane katika darasa lijalo kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Mazuri yatakwenda kupatikana biidhnillahi alkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.